Zote hizi ambazo Bwana ametupatia zina kazi moja ya kuweza kusaidiana. Hakuna karama ambayo umepewa kwa ajili yako. Karama zote ambazo Mungu ametupa ni kwa ajili ya kutusaidia. Sasa nilikuwa nasema hivi, kama ambavyo viungo vya miili yetu vinafanya kazi kwa kushirikiana, ndivyo ambavyo na hizi karama ambazo Mungu ametupatia zinafanya kazi kwa kushirikiana. Wewe mwenye karama moja anamhitaji mtu mwingine mwenye karama nyingine, na mwenye karama nyingine naye anamhitaji mtu mwingine mwenye karama nyingine, kwa pamoja tuweze kufaidiana. Karama zote hizi tumepewa kwa lengo la kuweza kutusaidia sisi kwa sisi. Kwa hiyo jitahidi uweke thamani kwenye karama ya mtu mwingine au kwenye zawadi ya mtu mwingine. Mtu wa Mungu, naomba nikwambie jambo moja. Hizi karama ambazo Mungu ametupatia hajatupatia ili tuweze kuringishana. Hizi karama ambazo Mungu ametupatia hajatupatia ili tuweze kuoneshana uwezo. Hizi karama ambazo Mungu ametupatia hajatupatia ili tuweze kushindana. Karama zote hizi ambazo Mungu ametupatia ni kwa ajili ya kutusaidia, tusaidiane sisi. Ukiona mtu yoyote anavimba kwa sababu ya uwezo fulani aliyokuwa nao ambao ni Mungu amempatia, huyu mtu ujue tu kabisa kwamba amekosa hekima, kwa sababu huwezi kujivunia na kitu ambacho umepewa bure na Mungu. Hakuna mtaalamu ambaye anaweza akasimama akasema hivi, mimi namshukuru Mungu ni zaidi ya wengine wote, eti kwa sababu ya karama ambayo Mungu amempatia. Karama yoyote ambayo Mungu amempatia mtu ni kwa ajili ya kumfaa mtu mwingine. Sasa kuna karama ambazo Mungu ameweka kwetu. Hizi karama kazi yake kubwa ni kuwafanya watu waweze kufaidika na zile huduma ambazo Mungu ameweka ndani yetu. Kwa hiyo inabidi inakulazimu kuheshimu karama ya kila mtu ambaye Mungu amemweta kwako. Mtu akija kwako na karama yoyote, iwe ni ya utoaji, iwe ni ya kuimba, iwe ni ya kukuhudumia kwa namna yoyote ile, unatakiwa uheshimu ile karama, hata kama ni ndogo kiasi gani. Inaweza ikawa ni ndogo kwako, lakini mbele za Mungu hiyo karama sio ndogo. Kwa nini hiyo karama sio ndogo? Kwa sababu Mungu ameweka hivyo ili iweze kutusaidia. Kwa hiyo Efeso 4:11 inasema hivi, naye alitoa wengine kwa mitume, na wengine kwa manabii, na wengine kwa wainjilisti, na wengine kwa wachungaji. Imagine, kwa kuna mitume. Sasa hebu waza, ni Mungu ambaye ametoa mitume, ni Mungu ametoa manabii, ni Mungu ambaye ametoa walimu au wainjilisti, ni Mungu ametoa wachungaji. Sasa umkute mchungaji anamvimbia mwalimu, au mwalimu anamvimbia nabii, na nabii naye anamvimbia mtume. Huu ni ujinga tu ambao watu wanashindwa kuelewa. Hizi huduma zote Mungu ndo amewapa watu. Hakuna huduma muhimu kuliko huduma nyingine, zote zina umuhimu wake. Kujua kwako wewe na kutokujua haimaanishi kwamba sio kweli. Ni kwamba ujue zina umuhimu gani, zina umuhimu au hazina umuhimu, hiyo haimaanishi chochote. Ukweli ni kwamba kila huduma unayoiona kwa mtu ina umuhimu wake. Ni wewe tu kama unaidharau huduma ya mtu mwingine, lakini ukweli ni kwamba kila huduma ndani ya mtu ina umuhimu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Sasa nataka kuonyesha kitu kingine cha ajabu. Kwa hiyo nataka kuambia kitu kimoja cha msingi sana hapa. Kama Mungu aliwatoa mitume, kama Mungu alitoa nabii, kama Mungu alitoa wainjilisti, kama Mungu alitoa walimu, kama Mungu ametoa wachungaji, Mungu anajua mchungaji umuhimu wake uko wapi, nabii umuhimu wake uko wapi, mwalimu umuhimu wake uko wapi. Sio vema kudharau karama ya mtu mwingine eti kwa sababu ni nabii basi unaona wachungaji wengine wote hawafai, eti kwa sababu ni mwalimu basi unaona mitume wote hawafai, eti kwa sababu wewe ni mwinjilisti basi unaona wengine wote hawafai, wewe ndio wewe. Kila karama ina umuhimu wake kulingana na eneo lake analofanyia kazi. Si vema hata kidogo kuidharau karama ya mtu mwingine au kudharau huduma ya mtu mwingine. Si vema hata kidogo kuidharau karama ya mtu mwingine au kudharau huduma ya mtu mwingine, kwa sababu hizi huduma zote ambazo tunazo ni Mungu ametupatia kwa ajili ya kuweza kutusaidia sisi kwa sisi. Haleluya. Sasa ngoja kuonyesha kitu kingine hapa cha msingi kwenye Timotheo wa kwanza 4:14. Timotheo wa kwanza 4:14. Timotheo wa kwanza 4:14 nitakusomea hapa. Inasema, usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono na wazee. Huyu hapa ni Mtume Paulo. Mtume Paulo anamweleza kitu kimoja hapa Timotheo, anamwambia Timotheo, usiache kutumia karama Ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii. Usiache. Manake hii kuambia kwamba kuna wakati ambao Mtume Paulo alikuwepo mahali au Timotheo alikuwepo mahali, alafu akatokea mtu mmoja mwenye karama ya kinabii akamtamkia Timotheo, akamwambia wewe karama yako ni hii. Kwa Timotheo akaanza kufahamu karama. Yawezekana aliambiwa wewe Timotheo ni mhubiri wa Injili, yawezekana aliambiwa Timotheo ni mwimbaji, yawezekana aliambiwa Timotheo ni mshauri. Sasa Mtume Paulo anaagana na Timotheo, wanaenda kwenye majukumu mbalimbali, namwambia huko unakoenda kwenye Injili yako Timotheo, usiache kuitumia nini ile karama uliopewa kwa njia gani ya unabii. Maana yake kuna sehemu alikuwepo akatokea mtu akatabiri kwa habari ya Timotheo kwamba Timotheo una karama fulani. Paulo anamwambia Timotheo, tunaachana sasa, mimi naenda kwenye majukumu mengine na wewe unaenda kwenye majukumu mengine, unakwenda huko usiache kuitumia hii karama. Kwa nini anamwambia? Kwa sababu anajua karama ndani ya mtu humpatia mtu kitu. Karama ndani ya mtu humpatia mtu fedha au humpatia mtu kitu. Na pia Biblia inasema kwamba karama ndani ya mtu humtafutia mtu nafasi, au zawadi ndani ya mtu humtafutia mtu nafasi. Kuna maeneo fulani utapenya tu kwa sababu ya karama ulionayo. Kuna maeneo fulani utaingia tu kwa sababu ya karama ulionayo. Ukiitoa karama ulionayo, kuna maeneo hauwezi kuingia. Kwa hiyo kuna maeneo fulani hauwezi kuingia mpaka ile karama inafanya kazi ndani yako imetoka. Kwa sababu kwa mfano mzuri, kuna mkutano wa injili sehemu, wameshaandaa wahubiri tayari na wameshaandaa waimbaji tayari. Ni ngumu sana mhubiri kupata nafasi, ni ngumu sana, lakini ni rahisi sana mwimbaji kupata nafasi. Kumbuka, karama ndani ya mtu humpatia mtu nafasi. Kama karama ndani ya mtu humpatia mtu nafasi, manake ulicho nacho kina kufanya wewe uhitajike mahali fulani. Kama huna karama yoyote, kuna sehemu huwezi kuingia, kwa sababu wataingia watu wenye karama peke yao. Na ndio maana ukiomba kazi wanakuuliza una fani gani ya ziada mbali na hiki unachokiombea kazi, kingine kipi unachokijua? Kwa nini wanakuuliza? Kwa sababu wanajua kama tukipata vigezo vya kampuni tunavyovitaka, mnaweza mkaja wengi, lakini una nini cha ziada? Ukisema mimi ni fundi mitambo, maana tayari umejiongezea nafasi. Ukisema mimi ni mtaalamu na uongozi ndani yangu, nimesomea uongozi, tayari umejiongezea nafasi. Kwa karama au zawadi ndani ya mtu humtafutia mtu nafasi. Ufahamu hivi vitu ni muhimu, kwa sababu bila kufahamu vitu utajikuta unaishi maisha ya kawaida kawaida, hutakuwa mtu mwenye kuthaminiwa. Kwa hiyo Timotheo anaambiwa usiache kutumia ile karama uliyoipata kwa kuwekewa mikono na kwa njia ya unabii. Maana yake alitabiriwa, baada ya hapo akawekewa mikono ili itibuke. Sasa karama iko ndani, unabii unaweza ukaifichua tu kwamba unaona ndani yako una karama fulani. Baada ya hapo naweka mkono na itamkia maneno, nikitamkia maneno inaibuka. I stir up that gift. Listen, every spiritual gift inside of someone, it has something to do in that person. There is a place you cannot go unless you reveal the gift that you have. There is places you cannot attend unless you show up what kind of gift do you have. There is places you cannot attend at all unless you tell them what can you do in the best, what the best can you do something. If you show it, they will accept you. If not, they won't accept you. So, as a human being, there is a gift inside of you. God has given that gift, and God has given that gift purposely so that it can support your life, it can help you to survive in this planet. Just because every gift in someone, in person, it has something to do with his life. Twende kwenye Timotheo wa kwanza 4, 4, Timotheo wa kwanza 4, 14 nimekusomea. Ngoja twende kwenye kitu kingine hapa cha msingi sana. Timotheo, twende kwenye kitabu cha Petro wa kwanza 4:11. Petro wa kwanza 4:10 na 11. Petro wa kwanza 4:10 na 11. First Peter chapter 4 verse 10 and 11. Bible says this way. Making distribution among one another of whatever been given to you, Like true servants of the unmeasured grace of God. If anyone has anything to say, let it be as the words of God. If anyone has the desire to be the servant of others, let him do in the strength which is given by God, so that in all things God may have the glory through Jesus Christ, whose are the glory and power forever. So every kind of gift that God has given you, every kind of gift that God has given you, it has to be used in a way that gives God glory. That's why I said it is not good for anyone to boost himself just because of the gift that God has given him. We have a lot of people nowadays who are boosting themselves, who are so proud of themselves just because of the gift that God has given them. But the Bible says whoever has been given this gift, he has or she has to use it in a way that Jesus gets the glory. If you have the gift, you must make sure that you use it in a way that it gives God glory. Don't use it for your own. Don't be proud just because of the gift that you have. Don't count yourself more important than others just because you have got a certain gift that someone else has not been given. It's not good. It's not godly. Because any gift that you have, it is God's glory. It's for God's glory. There is not any gift inside of you that God has given you just for yourself. No. Each gift that God has given you, it is for His glory. So don't ever proud too much just because you can prophesy more than I do. Don't be proud just because you can sing better than I do. Don't be too much proud just because you can teach more better than I do. No. This is my level of gifting. God has given me in this level, and He has given me in that level. We are differ in dimensions of gifts. We may have the same gifts, but in a way of operating, you can operate better than I do. I can also operate better than you do. But this one, it has nothing to do with pride. Every gift that God has given us, it has to be used for God's glory. I want you to know this. It is very important. It is very, very paramount that you understand this. God has given us these gifts so that we can use them among ourselves. My gift is there for helping you, and your gift also is there for helping me. As our body members, as you can see legs, as you can see hands, they cannot walk separately. This works together. Hands can touch things, but legs can help me to walk. Eyes can see things, my brain can help me to recognize things. I can look at something, but if I don't have a brain, I will never know what color is this and what this thing, unless the brain is involved. So eyes cannot say, I am much better than brain. No, even a brain can say, I am much better than you eyes. So these things has to work respectively. Respectively. Hello. Can you hear me there? Can you hear me there? So I want to encourage you, someone out there, whichever the gift that God has given to you, use it in a way that it gives God glory. I have seen a lot of pastors, I have seen a lot of preachers, I have seen a lot of God's servants that are too proud just because they prayed for a person and he or she was healed, and they were too much proud and started to say, someone lacks anointing, someone lacks anointing. God, my friend, listen, it is not the anointing that I lack. It is the gift that I was not to be given. If you have been given that gift, use it for God's glory and not for comparing between me and you. Maybe God has given you that grace for according to your purpose. Me, God has not given me that one because your purpose is not my purpose. Imagine this. Imagine this. If the driver can be given the grace of maintaining cars, where this mechanical engineering could feed themselves. Imagine if a doctor could be able to cook for himself. What about those mama out there? Who could feed them? So these gifts are given to us differently for different purposes and for God's glory. Each gift has its importance to us. You don't have to despise someone's gift. You don't have to undermine someone's gifts. If yours is too much or bigger or higher than someone else, that one has nothing to do with your pride. Stop being pride, because the gift that you have, it was given for you just for helping me. We help each Other. Kwenye kipengele cha mwisho ambacho tunamalizia, nawezaje kuipata gift yangu? How can I get my gift? How can I discover the gift that God has given me? Ni namna gani naweza kupata kujua karama yangu? Ni namna gani naweza kujua kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu? Mtu wa Mungu, sio rahisi sana kujua kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Sio rahisi sana kujua kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ila nitakusaidia kwa njia kadhaa muhimu zikusaidie kufahamu ni nini ambacho Mungu ameweka ndani yako. Nisikize vizuri. Kuna namna ya karama na zawadi ambazo Mungu ameweka ndani yetu, lakini ni ngumu kidogo kuijua karama na zawadi ambayo Mungu amekupa wewe. Nataka nikusaidie tu kwa uchache ufahamu ni namna gani unaweza ukajua nini Mungu ameweka ndani yako. Jambo la kwanza kabisa, ili uweze kupata karama yoyote au ili uweze kuivumbua karama yako, ni lazima ufahamu jambo hili kwamba karama yoyote Mungu aliyokupa inaendana na kitu kinachoitwa upendo. Narudia tena, karama yoyote Mungu aliyokupa inaendana na kitu kinachoitwa upendo. Kama hauna upendo, ni ngumu sana kuijua karama yako, sababu kumbuka hizi karama tumepewa ili zitusaidie sisi kwa sisi. Manake kama ambavyo mkono wako na mkono wangu vinatusaidia kwenye shughuli zetu, miguu inatusaidia, na ndivyo hizi karama tumepewa zitusaidie kwenye shughuli zetu. Kwa hiyo karama yoyote ili itoke nje na ili ijulikane kutoka kwako, ni lazima uwekeze upendo wa kutosha kwa watu, kwa sababu hii karama haujapewa ukahudumie manyani, hii karama hujapewa ukahudumie miwa, hii karama hujapewa ukahudumie makompyuta, hii karama umepewa ukahudumie watu. Kwa ili hii karama uivumbue ndani yako, ni lazima uwekeze upendo kwa watu. Unavyowapenda watu sasa ndivyo unavyogundua kuna karama gani imewekwa ndani yako. Mfano, kama wewe unaishi na jirani yako pale, alafu hana chakula, wewe una chakula, kwa kuwa unampenda unajisikia vibaya kuishi naye bila kumsaidia chakula. Kwa hiyo utajikuta unampa chakula. Ukimpa chakula unajigundua kumbe mimi nina upendo ndani yangu, kumbe mimi ni mtoaji, kwa sababu rafiki yangu alikuwa hana hela ya kula, nilivyogundua nimejisikia kumpa. Kwa kumbe mimi ni mtoaji. Umejuaje ni mtoaji? Kwa sababu kuna mtu ambaye ulimuona akiwa amekosa kitu na ukajisikia kwa ndani kumsaidia, na hatimaye ukamsaidia na amesaidika. Kwa hiyo karama hizi ili zivumbuke ndani yetu lazima zipite kwenye kipimo cha nini? Cha upendo. Karama yoyote ile ili ivumbuke ndani yako itoke, lazima ipite kwenye kipimo kiitwacho upendo. Hizi karama tumepewa zitusaidie sisi kuendesha maisha. Haujapewa kwa ajili yako peke yako, umepewa kwa ajili yako na watu wengine. Sasa kama ni hivyo, inabidi sasa wewe uwapende watu, wahurumie watu, na kwa kuwapenda utagundua na shida gani. Biblia inasema hivi, zitakeni sana karama za rohoni, zitamanini sana karama za rohoni, lakini hasa karama ya kutabiri. Kwa nini anasema zitamanini karama za rohoni, lakini anasema na washauri zaidi sana karama ya kutabiri? Ni kwa sababu anataka uwe na uwezo wa kugundua, nimekutana na dada fulani, ana shida gani, hata kama hajakuambia. Ukimpenda mtu utajua tu huyu dada ana shida fulani. Kwa hiyo ukiwa na karama ya kinabii itakusaidia kujua huyu dada tunaongea hapa lakini hana nauli. Huyu dada tunaongea hapa lakini hana chakula. Huyu dada tunaongea hapa lakini anakosa kitu fulani. Kwa hiyo karama ya kinabii ndani yako itakufunulia ana shida gani, alafu utajikuta na wewe unafanyaje, unamsaidia. Okay. Nisikize vizuri sasa, kusaidia kitu hapa. Kwa karama yote ya rohoni sasa inafanya kazi pale ambapo una apply upendo. Karama yoyote ya rohoni inafanya kazi pale ambapo una apply upendo. Ukiwa na upendo kwa watu, ukiwa unawapenda watu vizuri na ukionyesha upendo kwa watu, Mungu anakufunulia macho ugundue wana shida gani, na ukishagundua wana shida gani, inakuwa rahisi wewe kuwasaidia matatizo yao kupitia ile karama uliopewa. Mfano mzuri, wewe ni mtu mmoja ambaye ni mshauri mzuri. Huwezi kumshauri mtu vizuri kama humpendi. Lazima kwanza umpende. Mfano, unamwambia mtu wewe umekuwa mlevi, acha pombe, pombe haitakusaidia chochote. Unamwambia mtu acha pombe, pombe haitakusaidia chochote. Kinachokufanya unamwambia mtu acha pombe haitakusaidia chochote ni kwa sababu unampenda. Upendo wako kwake unamfanya Yeye umshauri aache pombe ili akae vizuri, kwa sababu akinywa pombe anakuwa mtu wa hovyo, akinywa pombe anakuwa mtu ambaye hana maana, anajisaidia hovyo, anakuwa mtu wa kutukana, anakuwa mtu wa kujidhalilisha. Kwa hiyo kwa sababu unampenda, unamwambia acha pombe, acha pombe. Kwa sababu gani? Ya upendo ulionao kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa, mtu wa Mungu, njia ya kwanza ya kuivumbua karama yako ni kwa njia ya kuwa na nini? Na upendo. Ukiwa na upendo ni rahisi kuivumbua karama. Ndio maana Mtume Paulo anasema zitakeni sana karama za rohoni, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Kuhutubu kwa Kiswahili, kwa Kiingereza ni prophecy. Kwa hiyo kuhutubu ni kutabiri. Maana yake nina uwezo wa kutazama hivi nikajua una shida gani. Na kwa sababu nakupenda, nitajikuta nakusaidia tu ile shida yako ulionayo. Kwa sababu ya nini? Ya upendo. Njia ya pili ya kupata hizi karama ni kwa njia ya kutamani. Unatakiwa utamani hizi karama. Unazitamanije? Unaanza kutamani. Mbona namuona mtumishi fulani anafundisha vizuri, natamani kuwa kama yeye. Unapokuwa unatamani kama yeye, unajikuta ile karama inaanza kuumbika ndani yako. Lakini pia usishinde kwenye kutamani, nenda pia toa na sadaka kwa huyo mtumishi mwenye hicho kitu ambacho unakitamani. Mfano mzuri, kuna mtu ambaye ndoa yake iko vizuri, nenda weka thamani kwenye ndoa yake, weka hela kwenye ndoa yake, itamkie sadaka yako maneno kwamba kwa sadaka yangu hii nami nachukua neema ya ndoa nzuri kama ambayo mtumishi fulani anayo. Unatoa sadaka yako kwake, tayari umeshaitamani ile neema, na ile neema inahamia na kwenye ndoa ya kwako. Kwa hiyo unatamani. Sasa unajua kama una karama fulani, jiulize unatamani nini? Wewe kitu gani unakitamani? Unaweza kupita tu hapa kuimba, kuhudumu, kufanyaje, lakini unajikuta umetamani kitu kimoja tu, umetamani tu drums. Ndio eneo lako hilo. Watu wamepiga hapa, wameimba, wametoa sadaka, wamehubiri, lakini wewe unasema ah, jamani piga kinanda. Pale ndio eneo lako lilipo. Kwa na wewe jitahidi ujivumbue, wewe una karama gani ambayo Mungu ameweka ndani yako. Njia ya pili ya kuipata karama yako ni kwa njia ya kutamani. Cha kwanza ni upendo. Unavyozidi kuongeza upendo ndivyo na karama ndani yako inavyozidi kuibuka. Lakini cha pili ambacho unatakiwa kuongeza kwa ukubwa pia ni nini? Ni tamani. Kutamani karama za rohoni. Nini ambacho umekiona kwa mtu mwingine unakitamani. Na usishinde kwenye kutamani, pia unaweka na pesa hapo ndani. Okay, kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana pia unatakiwa kufahamu ni usiombe karama ili ushindane na mtu. Watu wengi wanaomba karama ili waweze kushindana na watu wengine. Usiombe karama ili ushindane na mtu. Karama yoyote unayoiomba, uiombe kwa sababu unataka kusaidia watu na sio kwa sababu unashindana na mtu yoyote. Hauna sababu ya kushindana na mtu yoyote. Wewe hujaumbwa ushindane na mtu. Umeumbwa uishi maisha yako, na zaidi yote umepewa karama ya kusaidia wewe kuweza kuishi, lakini pia kusaidia wewe kugusa maisha ya watu wengine. Usiwe na maisha ambayo yanaacha alama kwenye mioyo ya watu. Acha nikusaidie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Nimesha nakaribia kumaliza kabisa. Namna ya kuweza kuiactivate hii zawadi au hivi vipawa. Namna ya kwanza, ongeza upendo kwa watu. Unapopenda watu ndivyo na Mungu anavyokuamini na kufunulia nini ambacho ameweka ndani yako. Lakini jambo la pili, tamani karama hizi. Unatamani karama gani? Jiulize ni nini ambacho nasikia msukumo nacho huko ndani. Unaweza kukaa peke yako lakini unasikia msukumo wa kufanya kitu huko ndani. Vile unavyojisikia kufanya kitu huko ndani itakwambia kwamba ndio karama ulionayo. Kwa hiyo msukumo ulionao juu ya kitu fulani ndio karama yako. Kwa nini ujisikie kupiga kinanda na usijisikie kuhubiri? Maana yake kipiga kinanda kuna namna fulani huko ndani kimekugusa. Kwa nataka ufahamu kuanzia leo kwamba hizi karama ambazo Mungu ametupatia hajatupatia kwa ajili ya sisi wenyewe, ila ametupatia kwa ajili ya kusaidiana sisi kwa sisi wenyewe. Kwa kufika hapo kwenye eneo moja la karama kwa leo, tutaishia hapo mpaka wakati mwingine. Lakini nataka nikupe hekima hizi mbili uzifahamu. Kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye mwili wa Kristo sasa ambacho sio kizuri. Watu wengi wamekaririshwa kwamba kanisani ni sehemu ya kufukuza mapepo, ni sehemu ya kukimbizana kimbizana, sehemu ya fire fire fire. No, Mungu hajawahi kukusudia kanisani liwe eneo la fire fire, kukimbizana mapepo. No, kanisani ni eneo la kujifunza siri za Mungu. Ila watu wamegeuza kanisani kama eneo la fujo, vurugu, mapambano, makelele, na ndio maana tunafukuzwa kwenye jamii zetu. Hebu waza, mngekuwa mmefungua tu ibada zenu vizuri, mnaimba kwa utaratibu, kwa spika za kwa sauti za kawaida, mnaabudu vizuri tu, mnafundisha na Mungu vizuri. Kama kuna watu wenye mashida unawakusanya, unawaombea kwa utaratibu mzuri, mapepo unayafukuza. Hakuna sehemu unayosema hivi pepo litoka lazima lipige makelele. Hakuna. Ukiona pepo linapiga makelele mengi, maana yake upako ni kidogo tu. Lakini kama kweli wewe una nguvu za Mungu, huna muda wa kubishana mapepo. Katika jina la Yesu pepo linaaga linaondoka. Lakini angalia makanisa yale tunaona sasa hivi, makelele yamekuwa ni mengi, huyu anashauti, huyu anasema fire, huyu anasema ya, hivyo sivyo inavyotakiwa. Kuna namna unatakiwa ujiulize, kanisani ni sehemu ya nini? Nitakwambia jambo, kanisani ni sehemu ambayo Mungu anataka tukusanyike pale, tujifunze siri zake, tufaidi yale mema ambayo ameandaa. Yapo mema mengi ambayo Mungu ameandaa, na hayo mema ambayo Mungu ameandaa tunatakiwa tuyafaidi tukiwa wapi? Kanisani. Sasa Kanisani imekuwa ni sehemu ya kukimbizana, sehemu ya mafujo mengi. Yaani watu wameshakariri kwamba kanisani sehemu ya kuombea wagonjwa, sehemu ya mapepo. Hapana, kanisani ni sehemu ya kuhubiriwa kwa habari ya uzuri wa Mungu, uzuri wa Mungu ule ambao kwa naye. Na ukishajua uzuri wa Mungu ule naye, unaambiwa namna gani unaweza ukafaidi yale anayoyafanya. Kwa hiyo unafundishwa uwezekano wa kufaidi mema ambayo Mungu anayatoa. Na ukishafaulu hapo, hautakuwa mtu wa kuugua mapepo, hautakuwa mtu wa kuuguaugua tena. Kinachofanya mapepo kila siku yanalipuka kanisani na kanisa lijai ni kwa sababu tunaombea kila mtu, hata watu ambao hawajakuokoka. Mtu amekuja tu na dini yake huko, hajaokoka, hana mpango wa kuwa na Yesu, anakuja na kuambia niombee. Unamwombea, mapepo yanalipuka, makelele mengi. Akitoka hapo nje yanarudia tena. Unakuwa hujafanya kazi yoyote. Upako huu tuliopewa, nguvu hii tuliopewa ni kwa ajili ya watoto wa Mungu wanaonewa na shetani. Kwa mtu akija kwetu, tunatakiwa tufukuze mapepo kama anampenda Yesu wetu. Sasa mtu anakuja hana shida na Yesu wetu, ni mshirikina tu huko, ni mzinzi tu huko, ni mlevi tu huko, anakuja anasema mtumishi, naomba uniombee. Unamwombea, mapepo yanatoka. Dakika mbili tena akitoka hapo nje anarudia yale yale. Na hiyo ndio imefanya sema kanisa imekuwa ni maeneo ya makelele. Ni maombi yangu mbele za Mungu kwamba kanisa letu lisiwe kanisa la makelele, bali tu hili ni kanisa la watu kuja kupata hekima, kujifunza ukuu wa Mungu, kuzijua habari za Mungu. Baada ya hapo kuacha watu wakaendelea kufaidi ule ukuu wa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haupaswi kuweka kwenye akili yako kwamba kanisani sehemu ya makelele, kanisani sehemu ya mavurugu. Leo hii ukienda makanisani kama hakuna fire fire, watu kudondoka, watu wanasema hamna upako. Wewe kanisa lako lenye upako, tangu umeenda hapo umeshuhudia watu wamedondoka, umepata nini? Kanisani sehemu unatakiwa ufike useme hivi, mtumishi wa Mungu, na biashara yangu nimefungua, naomba unitamkie neno. Nabii anakutamkia neno, mchungaji anakutamkia neno, mtume anakutamkia neno, unaenda huko biashara yako inakaa vizuri. Unarudi unasema namshukuru Mungu, biashara yangu ilikuwa haiendi, baada ya kutamkiwa neno biashara imeenda. Lakini wakati mwingine umekosa elimu namna ya kuendesha biashara, namna ya kuendesha kampuni lako. Unakuja kanisani unafundishwa kwa habari ya msaada wa Mungu kwenye kazi zetu. Somo la msaada wa Mungu kwenye kazi zetu. Kwa hiyo unajua namna gani unaweza ukaifanya kazi ya Mungu kwa msaada, kwa kazi zako kwa msaada wa Mungu. Unajua namna gani unaweza ukaifanya kazi yako kwa msaada wa Mungu. Kwa hiyo unakuja kanisani unafundishwa Mungu huyu hujapewa tu ili akusaidie tu kunena kwa lugha. Mungu huyu hujampokea tu ili useme umeokoka. Mungu huyu hujampokea tu ili mradi tu watu wajue una Kristo Yesu ndani yako. Huyu Mungu amekuja ndani yako kwanza akusaidie magumu yako, yale mapito ambayo unakuwa nayo peke yako. Huyu Mungu anakuja kusaidia. Watu wa Mungu, unataka ifike mahali Mungu wetu uliye naye tumtumie kwenye mavitu makubwa, tusimtumie Mungu wetu kwenye mambo madogo madogo. Imefika mahali tunamtumia Mungu kwenye vitu vidogo mno. Kweli watu wa Mungu, tunamtumia Mungu kwenye kukemea vichomi, ishie tu hapo. Tunamtumia Mungu wetu kwenye kuombea matumbo, inaishia tu hapo. Tunamtumia Mungu wetu kwenye kukemea mapepo, inaishia tu hapo. Never. Tumtumie Mungu wetu kwenye mabiashara yetu, tumtumie Mungu wetu kwenye ndoa zetu, tumtumie Mungu wetu kwenye mashamba yetu, tumtumie Mungu wetu kwenye makampuni yetu, tumtumie Mungu wetu kwenye kazi zetu, kwamba Bwana nimekukimbilia wewe, nisaidike milele, na Bwana naomba unisaidie biashara yangu liinuke, kazi yangu iende vizuri. Neema ya Mungu inakuja na kusaidia, unafanya biashara yako vizuri. Kwa hiyo msaada wa Mungu kwako sio tu kwenye kuponya vichomi, msaada wa Mungu kwako ni pamoja na kusaidia kwenye maprogramu yako makubwa ambayo unayafanya. Sema amen.